Ladies and gentlemen, there is a total shutdown in Kenya. Kila kitu kimesimama baada ya Wakenya kutangaza maandamano ya kukumbuka ndugu zetu ambao waliuawa mwaka 2024 waliokuwa wanakataa mswada wa bajeti. Serikali imetumia mabilioni ya pesa kulipa vijana kuandamana hapa na pale na kusema kwamba hapata kuwepo na maandamano leo. Ninashangaa kila kitu kimesimama, basi mbona walikuwa wanaandamana? Magari barabarani hayapo. Kama yapo, polisi wamefunga hizo barabara. Parliament imezingirwa na nyaya za stima. Biashara zimefungwa. There is a total shutdown and holiday. Leo ni holiday. Serikali ilisema kwamba there will be a normal day. Today is an holiday. Mfano, angalia hapo. Hapa ni Githurai. Tunaambiwa kwamba commuters stranded as matatus blocked from entering Nairobi CBD, private cars stopped by police. Yaani magari yalizuiliwa kuingia Nairobi CBD eti kwa sababu kuna maandamano. Sasa polisi na Murkomen walituambia kwamba leo ni siku kama ya kawaida tu. Mbona basi wanazuia magari yasipite? Update nyingine ni kutoka upande wa Thika Road. Tunaelezwa kwamba police roadblock at Allsops Thika Road on morning of June 25th protest commemoration. Polisi wamezuia magari upande wa Thika Road, hakuna kupita. Meaning there is a total shutdown in Kenya. Nothing is going on. Na hawa ndio wale ambao walituambia kwamba Wakenya wataenda kazini, wanafunzi wataenda shuleni. Mbona basi wamefunga barabara?
Hapa ni watu wa
Huyu jamaa si ni karao na amekubali.
Si ni jeshi yao, si ni wanajeshi wapo.
They're turning them away ama? Wanataka watu warudi?
So ungesema tu leo ni holiday mara moja.
Kutoka hapo naomba nikupeleke upande wa Bunyala. Hapa tunaambiwa kwamba police barricade at Bunyala roundabout ahead of June 25th protest. Yaani serikali imeamua kusimamisha kila kitu. Serikali ya William Ruto ni waoga tupu. Hawa ndio walikuwa wanauzia Wakenya vitisho eti kwamba oh, hapata kuwepo na maandamano. Oh, mtu yeyote akijaribu kuandamana atakutana na serikali. Sasa angalia, Parliament buildings barricaded with barbed wire amid heavy police presence on June 25th protest anniversary. Wamezuia parliament na nguvu za umeme, magari ya polisi yamejazwa pale. Sasa ninashangaa polisi wao peke yao ndio wanaandamana? Serikali ndio inaandamana au ni wananchi wanaandamana?
Eh.
Maduka yamefungwa, Kenya imesimama. Angalia hapa, tunaelezwa kwamba June 25th commemoration, shops in Kitengela town closed ahead of the Gen Z protest anniversary. Hata serikali mahala ambapo ipo inatetemeka vibaya sana, inatetemeka vibaya sana. Maduka yamefungwa. Unajua the reason as to why wananchi wameamua kufunga maduka, wanataka kujiunga na wananchi kwenye maandamano ya kuwakumbuka ndugu zetu ambao waliuawa. Namba 2, wanajua serikali jinsi ambavyo ina operate. Inaenda inalipa wahuni, wanakuja wanavamia maduka zao, wanapata hasara. That is the reason as to why Wakenya wameamua kufunga biashara zao. Angalia hapa. Mabarabara yameweza kufungwa, magari hayako barabarani kusafirisha abiria, kusafirisha wafanyakazi. Mfano, Waiyaki Way tunaelezwa kwamba hakuna magari barabarani, kama ni gari moja peke yake linaweza likapatikana barabarani, jinsi ambavyo unaona hapo. Yaani hii barabara kwa kawaida, mtazamaji wangu, unapata kwamba serikali au wananchi wanaenda kazini, magari yanatembea, kila kitu kinaenda as normal. But leo hakuna kitu ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo Mheshimiwa Ruto mahala popote ambapo alipo anapaswa kujua kwamba Wakenya wakishasema kitu wamesema. Hata wakijaribu kuzuia chochote hakitawezekana. Unaona polisi peke yao ndio wanaandamana. Hata Wakenya wako majumbani mwao wanakunywa chai. Polisi wao wameanza kuandamana asubuhi na mapema. Wameanza kuzuia magari yasipite. Angalia kama hapa tunaambiwa kwamba police mount a roadblock near GSU headquarters along Thika Super Highway. Magari hakuna, polisi ndio wamezuia kila kitu kuendelea upande wa headquarter ya GSU Thika Super Highway. Nothing is going on. Mfano angalia hapa kwenye mabasi ama kwenye stage ya mabasi, polisi wameenda mpaka kwenye stage ya mabasi, stage ya mabasi. I don't know what they are searching. Angalia kama hapo. Hapa polisi wako kwenye stage ya mabasi. Sasa kitu ambacho kinanishangaza hawa ndio walituambia jana kwamba hapata kuwepo na maandamano. Cha kushangaza, wakaenda wakatafuta watoto wa university wakawalipa mia mia, mia mia, mia mia, wakawaambia kwamba beba mabango ya kuandamana kusema kwamba hapata kuwepo na maandamano siku ya Alhamisi. Sasa na wakatuambia kwamba there will be a normal day, normal working day. Sasa let me ask you, is that normal working day? Kipindi ambapo polisi wanaenda mpaka kwenye vituo vya mabasi. But the same government that told us there will be a normal working day, they went ahead and blocked Kenyans from getting to town, to their working places. Na kitu cha kushangaza mtazamaji wangu, hii serikali ndio ilikuwa inaandamana Nairobi CBD. Waliandaa vijana wakaandamana, wakawapea mpaka matisheti Mwisho nikimalizia, serikali hii imeogopa. When Kenyans speak, the government must listen. Even William Ruto at State House hawezi akaenda mahala popote, hawezi akaenda mahala popote. What is your take? Wameogopa.